Watu wakamkusanyika, wakambembeleza, kisha wakampa watu wakaanza kumshindikiza. Muadhi alitembea siku 22 kwa mguu, hali wala hanywi, isipokuwa anakula kidogo kwa kutaka asifi na njaa. Njiani nzima analia, anamlilia Nabii Muhammad, umauti umemchukua Nabii Muhammad, nani atabaki katika hii dunia? Ishi maashita fa innaka mayit, wa amal maashita fa innaka majziyun bi, wa ibal maashita fa innaka mufariqa, wa alamu anna dunya darul man la dara. Ishi unavyotaka wewe, siku yako ipo. Midhali alikufa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muadhi alipoingia Madina akafika kwa mama yake. Mama yake alikuwa ni kipofu, akamkuta mama yake anapiga kelele, anasema mwanangu, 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 siku ngapi leo umeondoka mwanangu? Watu wa Madina wamepata sharafu ya kumzika Mtume Muhammad, na wewe Mtume alikupenda, mwanangu uko wapi? Muadhi akaenda nyuma mama yake, akaanza kumkumbatia, wakaanza kulia, wakalia, wakalia. Kisha Muadhi akamwambia mama yake, mama, niambie, nieleze yalikuwa vipi mauti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama, niambie Mtume alikufa vipi? Mama yake akasema, mwanangu, mimi siwezi, kwa mapenzi ninayompenda Mtume naogopa kulitonesha donda ambalo limeanza kukauka. Nenda kwa Abu Bakar Siddiq, huenda yeye Ishi maashita fa innaka mayit. Leo ndio siku ambayo baba yangu anaulizwa na Mwenyezi Mungu, miaka 90 ameishi katika dunia, amemfanyia nini Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu amjalie na ampe stara katika kabri. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari amekufa. Muadh ibn Jabal akaenda kwa Abu Bakar, akagonga mlango, wakaanza wakakumbatiana alipomwona Abu Bakar. Kisha Muadh akamwambia Abu Bakar, ikhbarni bimauti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, niambie vipi alikuwa mauti ya Mtume, mimi sikuwepo. Huku amemshika kanzu yake hivi, anamwambia niambie yalikuwa vipi mauti ya Mtume, mimi sikuwepo wakati Mtume amekufa. Abu Bakari niambie. Abu Bakari akaanza kulia, Muadhi wakaanza kulia, wakalia, wakalia, wakalia. Kisha akamwambia Muadhi, naogopa mimi kutonesha madonda ambayo yameanza kupona, nenda kamuulize Saidna Umar, yeye anaweza kuambia na akakuhadithia vipi alikuwa mauti ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kwa Omar, akagonga mlango. Omar akauliza ni nani? Akasema ni mimi Muadh ibn Jabal. Omar akakumbuka siku ambayo Mtume alimwambia Muadh, wewe unaondoka, mimi na wewe hatutaonana tena, ukija Madina utakuta kaburi langu. Omar akalia, Muadh akalia, wakakumbatiana. Kisha akamwambia ikhbarini bimauti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akhbarini bimauti Rasulillahi, niambie alikuwa vipi mauti ya Mtume. Omar akamuonyesha ishara ya kwamba siwezi, nenda kwa Uthmani. Uthmani pia akashindwa, akamwambia nenda kwa Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ibn Abi Talib alipompokea Muadh ibn Jabal, yeye ndio alikuwa na nguvu, akasema kaa nikuhadithie vipi alikuwa mauti ya Nabii Muhammad. Akamwambia kaa nikuambie Muadh. Akamkumbusha hija ya mwisho ambayo Mtume alienda katika kilima cha Arafa, siku ambayo ilishuka aya ya mwisho katika Qur'ani kwa baadhi ya riwaya inayosema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islam dina. Aya hii baadhi ya watu wanadai ya kwamba ndiyo ya mwisho katika Qur'an, ndiyo ya mwisho kushuka, lakini ushahidi mwingi unaonyesha aya hii siyo ya mwisho, kwa sababu toka iliposhuka aya hii Mtume aliishi duniani siku 81. Toka iliposhuka aya hii Mtume aliishi duniani siku 81. Aya ya mwisho baadhi ya riwaya inatuonyesha iko katika surati Baqara, pale Allah anasema wattaqu yawma turjauna fihi illa Allah. Aya hii iliposhuka Mtume aliishi siku 11. Iliposhuka aya hii katika kilima cha Arafa ya kwamba leo hii tumekukamilishieni dini yenu na tumezileta neema zetu zote kwetu na neema zetu zote tumekupeni nyinyi na tumewaridhieni ya kwamba Uislamu ndiyo dini. Leo kuna Wanawake ambao watoto wao wanaritadi kwa sababu ya wanaume wa Kikristo ambao kwa sababu ya neema ya pesa pengine wanafanya benki, mama huyu anamtoa mtoto kwenda kuishi kwa kafiri na huku amevaa juba, haoni haya. Mwenyezi Mungu atakuchoma katika moto wa Jahannam. Nani anakuambia manabii wote wa Mwenyezi Mungu walikuwa Waislamu? Fafahamnaha Suleimana wa kulan atainahu hukman wa ilman. Suleimani alipokuwa akapewa hikma na elimu, kisha Mungu akamjalia Suleimani ya kuzungumza na ndege. Ndio maana akapata kumtuma ndege Hudhud, akamwambia idhhabi biqitabi hadha faalqihi ilaihim thumma tawala anhum fanzuru madha yarjiun. Ndege Hudhud alipopeleka barua kwa Malkia Balqis, akafika anaitupa, yule mama akashtuka, akanyanyuka, akasema ya ayuha almalau inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Suleimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim ala ta'alu alayya wa atuni muslimin. Njooni. Suleimani alikuwa Muislamu. Ukija kwa Nabii Yaqub, wa wasabiha Ibrahima banihi wa Yaqub ya banihi inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq wa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Nabii Ibrahim, ma kana Ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifa muslim. Manabii wote walikuwa ni Waislamu. Vipi?